Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Mashine mpya YANGA yapania rekodi, mashine mpya YANGA yapania rekodi. SAIDO Ntibazonkiza ingizo jipya ndani ya klabu ya YANGA Sports Club akitokea nchini Burundi baada ya kusaini dili la miaka 2, amesema kuwa atashirikiana na wenzake ili kufanya vizuri zaidi. Akiwa amecheza mechi mbili za ligi kuu bara baada ya kusaini dili hilo akiwa ni mchezaji huru akifanya mazoezi na klabu ya Vital'O ya Burundi, amehusika kwenye mabao manne kati ya 28 yaliyofungwa na YANGA Sports Club. Amefunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao kwenye mchezo wa kwanza uliokuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alifunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao. Mchezo wake wa pili ulikuwa ni dhidi ya Ihefu Sports Club ambapo alitoa jumla ya pasi mbili za mabao uwanja wa Sokoine Mbeya. Lakini pia nyota huyo amesema kuwa atashirikiana na wenzake kuendelea kufanya vizuri. Bado kuna kazi ya kufanya ndani ya YANGA. Naamini kwamba mashabiki wanahitaji kuona timu inapata matokeo, nami nitafanya hivyo kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Ninaamini kwamba tutafanya vizuri, hivyo mashabiki waendelee kutupa sapoti, aliongeza. Hayo ni maneno ya Saidi Ntibazonkiza wakati akizungumzia yapi ambayo amepania kuyafanya akiwa na kikosi cha YANGA Sports Club. Beki Simba SAIDO ni hatari nyingine. Boniface Pawasa, beki wa zamani wa Simba, amesema kuwa kiungo mshambuliaji wa YANGA SAIDO Ntibazonkiza ni hatari nyingine kwenye soka la Bongo kutokana na uwezo alio nao. Akizungumza na Sport Extra, Pawasa alisema kuwa amemtazama nyota huyo kwenye mechi ambazo amecheza, amegundua kwamba miongoni mwa wachezaji au usajili ambao ulikuwa ni mzuri sana uliofanywa na YANGA ni kwa miaka hii ya hivi karibuni, basi ilikuwa ni ingizo la Saidi Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri kwa aina yake ya uchezaji, anaonekana kuwa imara kwa sababu hana uchoyo wa pasi na anakuja kutengeneza nafasi, hivyo mabeki lazima wawe makini wanapokutana naye, kwani muda wote anaweza kubadili matokeo. Kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadili matokeo muda wote ni hazina ya timu, na ninaamini kwamba akiwa hajapata majeraha kwa wakati huu tutakuwa na mengi ambayo atayafanya ndani ya uwanja, alisema Pawasa. Hiyo ni habari kuhusiana na mchezaji mpya wa YANGA Sports Club Saidi Ntibazonkiza. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Hakikisha umeshare kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.